Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kime happen. Bwana, hii bwana inahusiana na jambo ambalo linamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana, Harmonize tunaweza kusema kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba amemkana Mwijaku. Yep. Konde Boy bwana ameamua amkane Mwijaku kutokana na kwamba Mwijaku bwana alikuwa ameanzisha hili swala la show, sorry, ameanzisha hili swala la KAJALA siku ya tarehe 15 kwamba alikuwa anasema kwamba welcome KAJALA tarehe 15 na vitu vingine kama hivyo. Umeona, yani kama vile labda Harmonize na KAJALA wamesharudiana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwijaku alitangaza kwamba mashabiki wa Konde Gang wajitokeze siku ya tarehe 15 ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, Jumapili tarehe 15 Disemba kwa lengo la kwenda kumpokea KAJALA. Umeona, yani kwamba KAJALA na Harmonize wamerudiana, kwa hiyo wanamkaribisha tena kwa mara nyingine KAJALA Konde Gang na vitu vingine kama hivyo, ambapo tumesha ripoti pia kuhusiana na hiyo habari kwamba ni fujo tu zimetokea. Juma Lokole ametokea pale, amevunja vunja maviti, ametaka kupasua kuchana lile bango ambalo lilikuwa linamuonyesha KAJALA na Harmonize ambalo lilikuwa limeandikwa welcome back KAJALA Konde Gang na vitu vingine kama hivyo, na akasema kwamba KAJALA amemtuma aje kusema kwamba yeye hataki shobo na mtu yoyote. Hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana vime happen baada ya Juma Lokole kutokea katika hiyo venue pale Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Umeona bwana. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba kitu kingine ambacho tumekuja kukiona ni kwamba baada ya Juma Lokole kufanya hivyo, sasa Harmonize aliulizwa kuhusiana na hii issue nzima ya tarehe 15 kumkaribisha KAJALA na nini, ambapo Harmonize akaweka wazi kwamba yeye hizi mambo alikuwa hana habari. Umeona, hajui nini kinachoendelea. Lakini pia nadhani tunakumbuka kwamba alisema alisha posti hiyo issue Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo situation yote kwamba yeye hajui, yani yeye mwenyewe pia hajui kinachoendelea kuhusiana na vitu ambavyo Mwijaku amevisema. Umeona? Sasa baada ya Harmonize kusema kwamba yeye hajui, akasema kwamba nitamcheki Mwijaku kwa sababu Mwijaku ndo amevumisha hizo habari. Kwa hiyo Harmonize akasema kwamba yeye atampigia Mwijaku, then akishampigia atawarudia mashabiki kuwaeleza kwamba nini ambacho kinaendelea. Sasa katika interview ambayo ameifanya ameelezea kwamba baada ya jitihada zake za kumtafuta Mwijaku nini kimetokea kuhusiana na hiyo issue tarehe 15. Kwa mujibu wa Mwijaku ni kwamba, sorry, kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba yeye amemcheki Mwijaku lakini Mwijaku alikuwa hapokei simu za Konde Boy. So ni kwamba Mwijaku bwana amegoma kupokea simu. Nadhani alikuwa anajua kabisa kwamba atahojiwa na Harmonize kuhusiana na hiyo issue ya KAJALA. So Mwijaku amegoma kupokea simu, simu hapokei, na amemwacha Harmonize kwenye mataa, lakini pia amewaacha pia mashabiki kwenye mataa kuhusiana na certainty, yani uhakika kuhusiana na hiyo issue ya KAJALA kurudi Konde Gang. Lakini inavyoonekana kama Harmonize alisema kwamba yeye hajui, basi hizi zilikuwa tu ni kiki za Mwijaku za hapa na pale, na wala ni vitu ambavyo vilikuwa havina uzito wowote. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Harmonize amekanusha hizo stories za yeye kurudiana na KAJALA na amesema kabisa wazi kwamba haya mambo Mwijaku alimpigia simu Mwijaku kumuuliza, Mwijaku akawa hapokei simu. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo anavizungumza Mwijaku ni Mwijaku mwenyewe ndo anavijua, Konde havijui, na huenda hata huyo KAJALA mwenyewe naye pia habari hana. Sasa basi, baada ya Harmonize kuzungumza hivyo, comment zimekuwa ni nyingi. Umeona eh? Comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna mdau hapa anaitwa Dizo Official amesema kwamba bwana, sasa Harmonize kashindwa kumwacha KAJALA, mnashangaa mbona mimi ex wangu yani kiukweli kila nikimuona au nikisikia tu jina lake naandika namba upya japo niliifuta. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, imagine Mwijaku amelike. Kuna mtu imagine Mwijaku amelike, mbona mnatuchanganya sasa? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, dunia nzima. Haya bwana, unataka kusema kwamba wewe na KAJALA mnazungumziwa dunia nzima. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu amesema kwamba bwana da, bwana huyu Mwijaku sijui ana malengo gani. Kwa mtu anasema kwamba bwana Mwijaku ni cloud chasing, ni mtu ambaye anakimbizana tu na upepo. Kwa mtu anasema bwana, wale ambao wameshindwa kuwaacha maex zao kama Harmonize, hebu like ni comment hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli nyinyi mnatuchanganya, tunaomba msituchanganye. Kwa mtu anasema kwamba bwana Harmonize anasema kwamba kesho ataenda na mapolisi Crown kumkamata Mwijaku atoe maelezo vizuri. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo.
Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini pia kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, baada ya kuonekana posti nyingi za Harmonize na Kajala zinasambaa mitandaoni kuhusiana na tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2024 pale viwanja vya Leaders Club Kinondoni kwamba wamerudiana tena katika mahusiano. Bwana, tukapata nafasi ya kumuuliza mhusika mkuu jambo hilo ili atuambie kinachoendelea. Kwa mujibu wa Harmonize, alisikika akisema kwamba nilitaka nimpigie Mwijaku lakini hapokei simu zangu, ila nitamtafuta huko huko Crown siku ya kesho, nitaenda na maaskari kumkamata atuambie kile anachotangaza, kwa nini amefanya hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba page nyingi sana pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, kuhusiana na hiyo situation. Kwa hivi vitu tokea tulivyoviona tu kwa mara ya kwanza tulikuwa tunajua kabisa kwamba kuna possibility kwamba Mwijaku bwana akawa amevifanya hivi vitu makusudi tu ye mwenyewe bwana, kwa lengo tu la kutafuta umaarufu. Kama unavyoelewa kwamba Mwijaku huaga na hiyo michongo ya kuzusha vitu from nowhere kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba anazungumziwa ili biashara zake nyingine ziende. Kwa hiyo hata hiki alichokifanya pale Leaders inawezekana ikawa ni kitu ambacho amekifanya purposely, makusudi, ili mradi tu watu wamzungumzie, alafu mishe nyingine ziendelee. Lakini suala la Harmonize kurudiana na Kajala bado halina uhakika, bado haliko permanent, bado hatuna asilimia 100 kuhusiana na hiki kitu ambacho amekuwa akikizungumza Mwijaku. Umeona bwana. Kwa hiyo Mwijaku bwana atabaki kuwa Mwijaku tu na mambo yake. Wewe ukisema kwamba uchukulie vitu serious anavyovizungumza au anavyovifanya Mwijaku mitandaoni, unaweza ukapata tabu kweli kweli, ukateseka. Maana hata tumeona mwitikio wa hawa mashabiki wa Konde Gang sio mwitikio wa Konde Gang pale Leaders Club aliposema Mwijaku kwamba wakutane Konde Gang kwa lengo la kumpokea Kajala Konde, kwa mara nyingine kumkutanisha na Harmonize, watu wala hawakujitokeza wengi kusema ule ukweli. Na hii ina maana kwamba watu wengi sana walishaona kwamba Mwijaku ndo amesema hatuwezi tukachukulia serious. Maana tunaona pale Leaders bwana, waliojitokeza pale walikuwa wengi ni waandishi wa habari kwa ajili ya kufuata content na sio kwa lengo la kwenda kuwaona labda Kajala. Yani mashabiki hawakujitokeza kwa sababu mashabiki bwana hawawezi wakapoteza muda wao mbio mbio kwenda pale kwa ajili ya kumuona Kajala wakati Mwijaku ndo amesema, wanajua kabisa kwamba hapa kwa namna moja au nyingine tunaweza tukapoteza time. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hicho ndicho alichokijibu Harmonize. Amesema kwamba yeye mwenyewe alikuwa hajui na alimpigia Mwijaku kumuuliza kuhusiana na hizo issue, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa hana taarifa kwamba kama kuna chochote kitatokea siku hiyo pale Leaders, Mwijaku akawa hapokei simu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.